Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, ukiwa na msimu wa pili, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba itakuwa inakujia hapa japo ni taratibu, lakini tunaomba sana msamaha, utuvumilie tu kwa sababu ya shida ambazo tumeshindwa kuzitatua kwa haraka. Basi simulizi hii ndio maana inakujia taratibu hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Eric anafika pale ukumbi wa Wawi Messi, ghafla akakutana na mzee Mangeo akiwa anamfuatilia, na mara baada ya kumuona akamuonyesha kule ambako bwana Mandevu alikuwepo. Na bwana huyu Mandevu, kumbuka kwamba alikuwa anamfuatilia kutokea mchana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, ukiwa na msimu wa pili. Sikujua ni kwa nini kabisa mzee Mangeo alikuwa amenionyesha huyo jamaa ambaye alikuwa ananifuatilia kutokea mchana. Je, inawezekana Mangeo alikuwa anamfahamu na amegundua kwamba alikuwa ananifuatilia? Vipi, amefanyaje? Nilimuuliza vile mzee Mangeo kusudi kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anakifahamu kuhusiana na mtu yule. Yule jamaa amekuwa akimfuatilia Jesenia kutoka asubuhi alipokuwa anatoka nyumbani. Alizungumza vile Mangeo ambaye alisema kwamba mara baada ya kumuona yule kijana akiwa anamfuatilia Jesenia, naye akaamua kuanza kumfuatilia, lakini walimpotea mara baada ya Jesenia kuingia kwenye gari langu na kuondoka kuelekea upande wa Mandungu, na huku yeye yule jamaa alikuwa anaelekea upande wa sokoni. Nilimwacha nikijua kabisa kwamba tayari ameshawakosa, lakini haikuwa hivyo. Alizungumza vile mzee Mangeo ambaye aliendelea kusimulia. Mida saa 11 za jioni nilisikia taarifa fulani la tukio la kushangaza linalofanana kabisa na tukio moja la jana usiku. Kuna mtu alikuwa amekufa huko Gombani, mtu mwenyewe ni mfanyakazi wa usi. Ilinishangaza sana kwa sababu amekufa kifo ambacho walikuwa wanakufa wale wanaume waliokuwa wanafuata Jesenia. Mangeo alizidi kueleza kwamba hata mtu aliyekuwa amekufa jioni hii maeneo ya Tibirizi pia alikufa kifo kama hicho hicho vile vile. Lakini kitu cha kushangaza na ile mfanyakazi wa usi vile vile. Sasa nilipokuwa nakuja kukueleza jambo hilo, nilikuwa nimekukosa. Sasa nikiwa narudi nikasema kwamba nipitie hapa Messi, na ndio muda ambao niliwaona mnapita kuelekea vitongoji na huyo bwana alikuwa anawafuata, na ni mfanyakazi wa usi pia. Alieleza vile babu Mangeo ambaye mwishoni akaniacha swali. Unadhani kuna mahusiano kati ya hivyo vifo na usi? Akaniuliza vile mzee Mangeo ambaye muda wote alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini. Ni kweli kabisa ilikuwa natakiwa kumweka wazi Mangeo ili kusudi awe makini na usi, lakini kwa sasa nilikuwa nalazimika kuangalia kama ninaweza kukutana na mzee Aribu pasipo usi kujua. Mzee, sikiliza sasa. Tuna mengi sana ya mimi na wewe kuzungumza, lakini sio wakati huu. Kuna jambo nahitaji kulishughulikia kwa sasa hivi. Sasa cha kufanya niache kwanza nimalize hapa, halafu tutazungumza, lakini asituone mtu yoyote ule, sawa? Nilimweleza vile mzee Mangeo na kisha tukaagana, na aliondoka zake kuelekea upande wa barabarani, na mimi niliondoka kuelekea upande wa ukumbi wa chakula ambako huko nilimkuta yule askari aliyekuwa anajishughulisha na masuala ya chakula akiwa anamaliza kufanya usafi. Ni wazi muda ule walikuwa wameshamaliza kula tayari. Ticha, vipi, naona leo umekumbuka kuja kule? Alizungumza pale huyu askari ambaye kwa umri wake alikuwa amenizidi kidogo mimi. Hapa na bro nimesha kula, sema nini? Kuna mtu nilikuwa nataka nimchungulie kule ukumbini nione kama yuko au la. Nilizungumza vile kisha nikamwomba nionyeshe sehemu ambayo ninaweza kukaa na kuchungulia ukumbini vizuri. Ja, basi ipo huko nifuate. Alizungumza vile huyu askari, na huko alikuwa anaelekea upande wa ndani kabisa jengo hilo ambako huko kulikuwa na korido refu hivi ambalo tulilifuata mpaka mwisho, ambako huko kulikuwa na milango miwili, yani kushoto pamoja na kulia. Yeye alifungua mlango wa kushoto. Unaweza kutumia dirisha la chumba hiki kuangalia, alizungumza vile huyu askari, na huko alikuwa ananionyesha chumba kile ambacho kilikuwa na giza nene. Hakikuwa na kitu chochote kile ndani yake. Ilikuwa inaonyesha na wazi kabisa kwamba hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa anakitumia chumba hiki. Nashukuru sana bro. Nilimshukuru vile huyu askari ambaye aliondoka zake na kuniacha mimi nikiwa nasogea pale dirishani ambako niliweza kuona ukumbi vizuri kabisa na kwa uwazi mkubwa kabisa niliweza kuona. Sikutumia muda mrefu sana kumuona Inspekta Aribu akiwa amekaa meza moja pamoja na mwenzake mmoja ambaye huyo ndio yule dereva ambaye alikuwa amekuja naye kule shuleni. Nikatazama vizuri mle ndani niweze kuwaona watu wengine niliokuwa nawajua. Alikuwepo Malambo, pia Mwasenga pamoja na mke wake.
Na pia nikamwona Usi akiwa amekaa kwenye ile kona ambayo huwa anapenda sana kukaa kila siku. Leo hakuwa peke yake, lakini alikuwa na mwanamke, na huku meza yao ilikuwa imetapakaa vyupa vingi sana vya pombe, na huku mara kwa mara alikuwa anamtazama tu Inspekta Haribu ambaye alikuwa anakunywa soda yeye pamoja na dereva wake. Hapo nikakumbuka jambo. Nilitoa simu mfukoni mwangu na kisha kuibofya ili niweze kuitumia, lakini pale pale niligundua kwamba simu hii sikuwa nimeitumia kwa muda mrefu sana, maana nilikuta miskolu nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwa mkurugenzi Winifred, Inspekta Haribu na mwalimu Aisha pia, na sio miskolu moja ama mbili. Ni Aisha pekee ndiye aliyekuwa na miskolu tatu, wengine wote walikuwa na miskolu zaidi ya 8. Nilipiga simu kwa Inspekta Haribu na huku nilikuwa namtazama, nilimwona akiwa anapokea simu ile. Kijana vipi, mbona upokei simu? Nilianza kupata wasiwasi juu yako najua, alizungumza pale Inspekta Haribu. Samahani sana mzee, nilikuwa mazoezini, sasa hivi ndio naikamata simu yani kutoka muda mrefu. Nilimweleza vile Inspekta Haribu ambaye alionekana kufurahia sana kuona kwamba nilikuwa nimempigia simu. Nimekubali kwamba wewe ni kiboko yani, alizungumza vile Inspekta Haribu, na huku alikuwa anainuka kutokea pale ambapo alikuwa ameketi na kumwacha dereva wake peke yake pale mezani. Alikuwa anaendelea tu kupata soda, yeye akaelekea nje ya ukumbi ule mkubwa. Hapo nikamtazama Usi, nikamwona alikuwa anamtazama sana Inspekta Haribu, na huku alikuwa anatoa simu yake na kuipiga pia. Kivipi tena mzee, mambo yameenda vizuri? Nilimuuliza vile Inspekta Haribu ambaye kwa kupitia dirisha niliweza kumwona akiwa anatokomea nje ya ukumbi ule. Naweza kusema hivyo ndiyo mwalimu, lakini ni vyema kama tukionana tuweze kuzungumza vizuri, alizungumza vile Inspekta Haribu ambaye pia alisema kwamba mchana alinitafuta sana mpaka alipoelekezwa kwa mwalimu Aisha ambaye pia alisaidia kupiga simu sana bila mafanikio. Na mwisho sasa akasema kwamba nije nikusubiri hapa hapa ukumbini. Nilishtuka kidogo, maana sikuwa nimetaka kabisa Aisha ahusishwe na hili. Aisha tena? Vipi inspekta, ulimweleza chochote Aisha? Nilimuuliza vile Inspekta Haribu ambaye alishika kidogo. Na kaka, umesahau kwamba mimi ni polisi ambaye ninaifahamu kazi yangu vizuri. Sijamweleza kitu chochote kile Aisha, alizungumza vile Inspekta Haribu ambaye nilianza kupanga naye mchongo na kitu cha kufanya ili tuweze kukutana, naye alikubaliana na mimi. Mara baada ya kumaliza maongezi na kukata simu, nilimwona inspekta akiwa anarudi ndani ya ukumbi na kisha kukaa kwenye meza yake ile ile pale ambapo alikuwa amemwacha mwenzake, yani yule dereva wake yule. Hapo nikatoka mle ndani na kisha kumwaga yule askari msimamizi wa mesi. Alafu nikatoka nje nikiwa napitia upande ambao nilikuwa nimeingilia. Nikaingia ukumbini ambako nilienda moja kwa moja mpaka kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Mwasenga. "O teacher, vipi ni aje kaka?" Alizungumza pale Mwasenga kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka kweli kweli. "Kaka, leo bwana umekuwa hadi mkinoma yani." Nilimweleza vile Mwasenga ambaye alikuwa amekaa tu na mke wake muda ule, na huku nilikuwa natazama meza ya Usi kwa macho ya wizi. Nilimwona akiwa anatazama upande wetu kwa macho yaliyojaa hasira kweli kweli. Nilifika mida fulani hivi nikaona umejifungia na mtoto ndani kule, alizungumza vile Mwasenga, na mke wake alidakia pale pale. Alafu mtoto wa Kipemba inaonekana amekolea kweli kweli mpaka anashinda greenhouse na wewe. Maneno hayo ya mke wake na Mwasenga yalitufanya wote tucheke, na mpaka hapo nilikuwa nimeshamaliza dakika zangu 5 za kuwepo humo ndani, maana kuingia kwangu humo ndani ilikuwa ni sehemu ya mpango wangu na Inspekta Haribu ambaye sikuwa nimemweleza kwamba nilikuwa namlenga nani, lakini nilimwambia tu kwamba lazima wauaji watakuwa wanamfuatilia na yeye, na ili kuwabaini lazima niingie ndani, na nikitoka akae dakika moja na kisha naye atoke, na kisha nifuate barabara ya vitongoji ambako tutatembea kilomita chache, na kisha tutasimama kama kuna mtu akiwa anatufuatilia basi tutakuwa tumeshamuona tayari. Kwa hivyo niliamua kuungana na Mwasenga kwamba naenda zangu Alhamisi kempo kupumzika muda ule. Oh, alafu nimekumbuka kitu teacher, alizungumza vile Mwasenga kabla sijaondoka, na huku alikuwa ananionyesha ishara ya kwamba nipunguze urefu kidogo, yani niweze kubonyea kidogo kusudi aninong'oneze jambo hivi, kwa sababu nilikuwa nimesimama tayari. Ikanilazimu kusogeza sikio langu kwa Mwasenga ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti chake kusudi aniambie. Unajua nini? Usi alinipigia simu mchana. Ndio maana nilikuja pale greenhouse. Nilivyokuta umejifungia ndani sikutaka kabisa na kusumbua, maana nilijua kabisa kwamba tutakutana hapa hapa kama kawaida. Alizungumza vile Mwasenga na pasipo kujali kama alikuwa anaendelea ama vipi, nikamkatisha pale pale. Alizungumza kitu chochote kuhusiana na mimi? Nilimuuliza vile Mwasenga kwa shauku ya kutaka kujua Usi alikuwa amempigia simu alikuwa amemwambia kitu gani. Alichosema ni kwamba nikwambie tu kwamba ukae mbali na dada yake, vinginevyo kitakutokea kitu ambacho huwezi kabisa kutarajia. Hata nilipoingia hapa na shemeji yako vile vile amekuja kuniambia hivyo hivyo tena. Na tena anaonekana kwamba ameshukia kinoma yani. Alizungumza vile Mwasenga, na hapo mke wake alidakia pia. Lakini shemeji achana naye kabisa, mjinga tu yule.
Anamwoneaje wivu dadake bwana? Kwani atamuoa yeye mwenyewe? Ndivyo alivyosema mke wa Mwasenga na wote tukacheka kidogo. Okay basi sawa, haina noma, wacha mimi niangalie nitafanya kitu gani. Nilimweleza vile Mwasenga na mke wake na kisha nikawaaga kwa mara ya pili tena kuondoka zangu. Lakini wakati natoka pale nikamwona Usi akiwa anatoa simu yake na kubofya namba na kisha aliweka sikioni. Ni kwamba alikuwa anapiga simu kwa mtu fulani hivi. Sikufuatilia zaidi maana nisingeweza kabisa kusikia chochote kutokana na umbali ambao nilikuwepo. Moja kwa moja nikatoka zangu nje na kuelekea kwenye maegesho ya magari, lakini nilikuwa makini sana kwa sababu nilishajua kwamba yule madevu ambaye mpaka sasa nilikuwa sijamjua jina alikuwepo maeneo yale yale. Japo nilipoingia ndani ya gari na kutazama kwa makini maeneo yale sikuweza kabisa kumuona. Hapo sasa nikaanza kuyahisi mambo mawili. Kama sio Mandevu alikuwa ameondoka zake, basi kuna sehemu alikuwa amejibanza ili aweze kunifuatilia ili atimize kile ambacho alikuwa amekusudia. Nikawasha gari na kisha kuondoka zangu, na huko nilikuwa napiga simu kwa mkurugenzi wa Nefredi ambaye huyu alipokea simu haraka kabla hata sijaingia barabara ya vitongoji. Mpuuzi mkubwa wewe. Hiyo simu yako ina uzito gani wa kushindwa kuwa nayo mfukoni? Alafu inapopigwa mara zote hausikii? Ndio neno la kwanza kabisa ambalo mkurugenzi alikuwa amezungumza, na alikuwa anazungumza kwa hasira kweli kweli. Tulia kwanza basi nijieleze mzee. Si unajua tena ninazo pilika pilika nyingi ambazo hazihitaji kelele za simu. Nilizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, maana nilikuwa na uhakika wa kufanikisha kazi. Wakati ule nilikuwa napunguza mwendo kuingia barabara vitongoji na kisha kuelekea upande wa kulia, upande wa kambini. Mjinga kabisa wewe. Wewe unadhani ni kitu gani kilichokufanya uwe busy zaidi ya kuwa na mwanamke tu? Nchi zote ulizokuwepo kipindi cha masomo yako ulikuwa na wanawake wa kila kabila. Bila shaka umempata mtoto wa Kipemba Fisherman. Ndio unaona anakupotezea muda, si ndio? Alizungumza pale mkurugenzi na akimaliza na jina langu jingine la utani likiwa na maana ya mvuvi, ama nilikuwa naitwa mvuvi wa wanawake. Na hujakosea kabisa bosi, ni kweli nimenasa kwa mtoto mkali kinyama yani. Nadhani siwezi kusita hata kupeleka barua. Nilimweleza vile mkurugenzi ambaye alishindwa kabisa kuzuia kicheko japo alikuwa na hasira kweli kweli. Acha upuuzi wewe. Kwanza sijakupigia simu unipatie hiyo taarifa ya uzinzi hiyo. Hebu niambie ulipopata ile sumu hatari ulionitumia ile. Alizungumza vile mkurugenzi kwa sauti ambayo alikuwa ameshaondoka tayari kwenye hasira pamoja na utani. Nieleze kwanza ni sumu ya aina gani na inafanyaje kazi? Nilimuuliza vile mkurugenzi ili kusudi nipate jibu lake, nilinganishe na lile la maabara ya hospitali ya Chake Chake ambalo Dr. Afidhi alikuwa amenipatia. Hii ni sumu aina ya saisensi ambayo inamaliza mtu kwa muda mfupi kweli kweli. Inapatikana kwa kiumbe cha baharini ambacho kinajulikana kwa jina la stonefish. Sumu ambayo hukausha majimaji yote pamoja na damu inayopatikana ndani ya mwili wa binadamu ama kiumbe chochote kitakachopatwa na sumu hiyo. Okay, unaweza kuniambia sasa umeipata pata vipi hii sumu? Aliuliza pale mkurugenzi, na hapo sikuwa na sababu ya kumficha sasa. Hiyo ndiyo sumu ambayo inatumiwa na muuaji na kuwapumbaza raia pamoja na polisi kwamba mauaji haya yote ambayo yanaendelea yanafanywa na jini. Jana usiku nilivamiwa na watu wawili ambao hao walijaribu kunidunga hiyo sumu, lakini nikawawahi na kuwakabiri. Mmoja wao alijidunga sumu hiyo yeye mwenyewe na kukutwa na umauti. Nadhani hata wewe pia uliniambia asubuhi juu ya kifo chake. Nimethibitisha mwenyewe kwa macho yangu hospitali Chake Chake, na kijana mwenzake aliyesaidia amekutwa ameuawa jioni ya leo pia. Nadhani wanajaribu kuficha ushahidi hawa. Nilimweleza vile mkurugenzi, na huko nilikuwa naendesha gari taratibu, na wakati mwingine pia nilikuwa natazama side mirror ambapo sasa niliweza kuona mwanga wa taa moja ukija nyuma yangu. Ni wazi kabisa kwamba mwanga ule ulikuwa ni mwanga wa pikipiki. Da. Aise, sasa wa kiboko. Hivyo najua ni miaka mingapi wamehangaika sana kusaka chanzo cha mauaji haya. Ni zaidi ya miaka 6 sasa hivi Eric. Uko vizuri sana. Hebu niambie sasa mipango yako kwa sasa iko vipi? Aliuliza pale mkurugenzi akionyesha kwamba alikuwa na furaha na kujivunia kweli kweli kuwepo mimi. Siwezi kukupatia mipango yangu kwa sasa bosi, lakini nitakupatia lengo langu. Ni kwamba ninatafuta ushahidi ili kusudi muuaji awekwe chini ya ulinzi. Nilimweleza pale mkurugenzi, na huko nilikuwa natazama kwa mara nyingine tena kwenye kioo cha kutazamia nyuma, nikaiona ile pikipiki ikiwa karibu yangu kabisa, lakini sikuweza kabisa kujua kama aliyekuwa ananifuatilia alikuwa ni yule Mandevu ama alikuwa ni Babu Mangiwa ambaye tulikubaliana tukutane sehemu nyingine. Lakini nyuma ya pikipiki hiyo kulikuwa na gari ambalo nalo lilikuwa linakuja, naye alipoongeza mwendo na pikipiki pia iliongeza mwendo kunifuata. Okay, sawa kijana, basi mimi nikutakia kazi njema, alizungumza vile mkurugenzi na kisha kukata simu. Niliweka simu kwenye siti ya pembeni alafu nikatazama side mirror. Niliona ile pikipiki inakuja kwa mwendo wa kasi sana nyuma yangu, na gari la polisi pia lilikuwa linakuja nyuma kwa spidi kama yetu vile vile.
Hapo nikapunguza mwendo ghafla. Sijui tayari mwendesha pikipiki ile alikuwa ameshtuka jambo, maana safari ya kupunguza mwendo badala yake alinipita kwa spidi ile ile na kunipatia nafasi ya kumuona mwendesha bodaboda ambaye huyu ni kweli alikuwa ni yule yule bwana madevu ambaye alikuwa amepita na kutokomea mbele. Niliweka gari langu pembeni na ile gari la polisi nalo pia likapunguza mwendo na kusimama nyuma yangu, na kisha Inspekta Harubu alishuka na kunifuata kwenye gari langu, na kisha nikaingiza gia na kuondoa gari taratibu, na huku gari la polisi lilikuwa linatufuata nyuma yetu nalo kwa mwendo wa taratibu. Tulikuwa tumeachana kwa mwendo wa mita kama 100 hivi. Kijana, haya mambo ni mazito sana haya. Inawezekana kabisa muuaji ameshajua mimi nafuatilia, na nimeshagundua kwamba muuaji sio jini tayari. Sasa sijui mara baada ya hapo itafuata hatua gani. Alizungumza pale Inspekta Harubu akiwa anaonekana kuhitaji msaada wangu kweli kweli. Kwani ilikuwaje? Unaweza kunieleza vizuri sasa hivi? Nilimuuliza pale Inspekta Harubu ambaye alianza kunisimulia kuanzia alipotoka kule Fidel Castro sekondari hadi baadaye tulipokutana pale Wawi Messi. Ilikuwa hivi. Mara baada ya Inspekta Harubu kutoka Fidel Castro kuonana na mimi, alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake ambako alibadilisha nguo zake na kuvaa nguo nadhifu za kiraia, na kisha alikwenda moja kwa moja nyumbani kwa mzee Juma Mohamed ambako huko kwa bahati nzuri aliweza kumkuta mzee huyo. Inspekta, vipi tena ujio wako ni wa heri ama kuna jingine? Aliuliza pale mzee Juma Mohamed kwa sauti ambayo licha kwamba ilikuwa katika hali ya utani, lakini inspekta aliweza kuona wasiwasi mkubwa sana usoni kwa mzee huyo. Hakuna tatizo mzee wangu, ni jambo la heri tu, kuna habari nzuri sana nimekuletea. Alizungumza pale Inspekta Harubu na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Alikuwa anamuondoa hofu mzee Juma Mohamed ambaye badala ya kufurahia akajikuta akiwa anashtuka kidogo. Japo alikuwa anajitahidi kuzuia sana mshtuko wake, lakini bado macho yake yalionyesha wasiwasi na mshtuko wake mkubwa. Ni ipi tena bwana Harubu? Aliuliza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa shauku mzee Juma Mohamed. Na wakati ule kijana wake Usi alikuwa anaibukia pale sebuleni kutokea chumbani kwake, alisalimia na kisha alikaa pembeni. Mzee, mpaka sasa nimebaini kwamba muuaji sio jini na ni binadamu wa kawaida kabisa, na ndiye amekuwa akifanya michezo hii kwa muda mrefu sasa hivi. Alizungumza pale Inspekta Harubu kwa sauti iliyokuwa na furaha na kuchangamka. Alikuwa anategemea kuwa na mzee Juma Mohamed akiwa amechangamka, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo na vile ambavyo alikuwa amefikiria. Wewe umegundua vipi ile jambo lililofichwa kwa miaka yote hii? Aliuliza pale mzee Juma Mohamed kwa sauti ya mshangao na mshtuko mkubwa kweli kweli. Japo Inspekta Harubu hakutambua kama mshtuko ule wa kawaida ama ulikuwa ni wa siri ndani yake, lakini akawa anatumia nafasi ile kufanya kile ambacho alikuwa ameelekezwa na mimi. Mzee Juma, ni kwamba jibu tunaenda kulipata muda mfupi tu ujao. Ni kwa mmoja kati ya vijana wako aliyeonekana na marehemu jana usiku. Kauli hiyo iliwafanya mzee Juma pamoja na kijana wake Usi watazamane kwa macho ya mshangao na mshtuko kweli kweli, lakini wakajidhibiti na kurudi kwa Inspekta Harubu. Hebu kwanza Inspekta, hii habari wewe umepataje pataje? Aliuliza pale mzee Juma, na huku wakati ule Usi alikuwa kimya tu anasikiliza maongezi, na huku alikuwa anachezea chezea simu yake kama vile alikuwa anaandika ujumbe hivi. Ni story ndefu sana mzee Juma, lakini nitakuja kukueleza vizuri nikitoka kumwona huyo kijana. Cha msingi naomba tu nielekeze wanakopatikana wale vijana wafanyakazi wako wa kwenye majahazi wale. Alizungumza pale Inspekta Harubu, na hapo mzee Juma akamtazama Usi ni kama alimtaka kujibu swali hilo hivi. Wanapatikana kule baharini. Alizungumza pale Usi, na huku alikuwa anajitahidi kuweka sauti yake katika hali fulani ya kawaida, tofauti na baba yake ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa mwenye wasiwasi kidogo. Basi sawa mzee, wacha mimi niende nikamwone huyo kijana, alizungumza pale Inspekta Harubu kabla ya kuaga, na kisha akainuka na kuondoka zake. Mara baada ya kutoka hapo, Inspekta Harubu alienda moja kwa moja pwani, yani ufukweni, ambako huko alikutana na wafanyakazi watatu wa Usi na kuwauliza kama wanafahamu marehemu aliongozana na nani jana jioni, lakini wote walikataa kwamba hawakuona mtu yoyote akiwa anaongozana na marehemu. Rafiki yake wa karibu ni nani, ama aliwahi kusema kwamba anatembea na mwanamke fulani? Aliuliza pale Inspekta Harubu, na huku alikuwa anawatazama wale jamaa kwa awamu, lakini jibu lao lilikuwa sijui. Bahati nzuri Inspekta Harubu alipata wazo jingine. Ilikuwa ni kwenda kuwauliza wavuvi wa jirani, tofauti na wale wafanyakazi wa Usi ambao hawa hawakuonyesha dalili za kueleza ukweli kabisa. Ukweli wazo lake lilizaa mafanikio pale ambapo alipoamua kuzungumza na wale wavuvi wa jirani. Jana mida kama saa 1 jioni nilimwona marehemu akiwa na mabusi. Wapo kwenye pikipiki kubwa hivyo wanaelekea mjini. Sasa nimeshangaa sana kusikia eti mwenzake amekufa. Alizungumza vile mmoja kati ya wale wavuvi, na hapo Inspekta Harubu akajua kabisa kwamba lazima kuna kitu kati ya hawa wafanyakazi wa Usi pamoja na wauaji wenyewe.
Hapa nikaondoka zangu na kurudi tena kule kwa wafanyakazi weusi. Nikawauliza huyo mwenzao anaitwa Mabusi yuko wapi, na wakasema kwamba hawajui kabisa alipoenda. Aliendelea kusimulia vile Inspekta Haribu ambaye alisema kwamba hakutaka kufanya jambo lolote la kuvuruga uchunguzi wake ambao ulikuwa umeshaanza kuleta matunda. Hivyo akarudi mjini na kuanza kumsaka huyo jamaa ambaye ameambiwa kwamba anaitwa Mabusi, ambaye huyo alimsaka kuanzia saa 8 mpaka saa 11 za jioni alipopata taarifa ya kuokotwa kwa mwili wa kijana huyo akiwa ameuawa, tena kwa kifo kama kile ambacho ameuawa mwenzake jana usiku na wengine wakina Vuai Abdul Kadir na wengine ambao hawa walikuwa wanasadikiwa kwamba wameuawa na jini. Hapo sasa ndipo nilipoanza kuelewa maana yako wewe. Ninahisia kabisa kwamba muuaji ni mtu wa karibu sana na familia ya Bwana Juma. Alizungumza bila Inspekta Haribu ambaye alinieleza kwamba sasa lengo lake ni kutafuta ushahidi na sababu ya mauaji ili kuweza kumtia nguvuni muuaji. Sasa ulikuwa unanishauri nifanye kitu gani katika hatua inayofuata? Mara baada ya kumaliza kusimulia hivyo, Inspekta Haribu akaniuliza vile, na huku bado tulikuwa tunaenda taratibu ndani ya gari ambalo nilikuwa naendesha mimi. Unajua mzee, kwanza kabisa sasa hivi inabidi uwe makini sana yani. Maana kuna hatari kubwa sana mbele yako. Kwa vyovyote muuaji ameshajua kwamba wewe unakaribia kumng'amua. Kwa hivyo anaweza kufanya lolote ili kupoteza ushahidi na kukwamisha juhudi zake za kumnasa. Nilimweleza pale Inspekta Haribu na kuendelea kwamba kati ya vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kuvizingatia ni usalama wa nyumbani kwake, maana baadhi ya vifo vilitokea wakati muuaji akiwa nje na marehemu akiwa ndani. Nilimtahadharisha Inspekta Haribu naye akakubaliana na mimi kwa kutikisa kichwa juu chini kwamba alikuwa ameelewa. Cha kufanya mzee, sasa kesho naenda kuwahoji tena, ikiwa ni sababu ya kuwaficha mtu ambaye ameongozana na marehemu wa jana usiku, na pia waulize kama kuna mtu akuwepo jana wakati wanazungumza nao zaidi ya marehemu Mabusi. Ukimpata muulize kwa kina zaidi ya hapo, unaweza kupata jambo la kukusaidia. Nilimshauri vile Inspekta Haribu, na hapo nikawa kama nimejichongea hivi, maana wakati naweka gari pembeni kusudi nimshushe aingie kwenye gari lake la polisi, akaniuliza swali pale pale Inspekta Haribu. Kijana, naomba nikuulize kitu. Hivyo wewe ni mwandishi wa vitabu kama ambavyo ulilieleza ama ni mpelelezi kutoka Tanzania Secret Agent? Aliuliza vile Inspekta Haribu akiwa makini sana na uulizaji wake ambao haukuwa na dalili ya utani hata kidogo ndani yake, lakini mimi nikaishia kucheka kidogo. Kwa hivyo mzee, mimi ninafaa kabisa kuwa mpelelezi, si ndio? Nilimuuliza vile kwa sauti iliyojaa utani na akacheka kidogo. Ni kweli kabisa kwamba waandishi ni wajuzi wa kufuatilia habari na kufichua aliyojificha. Lakini kiukweli kwa upande wako wewe umekuwa tofauti kidogo, maana ndani ya masaa machache nimeweza kugundua mambo mengi kweli kweli ambayo nilishindwa kuyagundua kwa miaka zaidi ya 6. Alizungumza vile Inspekta Haribu wakati ule gari la polisi lilikuwa limesimama nyuma ya gari langu mimi. Sidhani kama una sababu ya kuwaza yoyote afande. Cha msingi ni kufanya nilichokuambia ili kusudi kupata majibu sahihi. Nilimwambia vile mzee Haribu ambaye alishika kidogo. Haya bwana Eric, nadhani sasa kuna majibu zaidi nitayahitaji. Moja ni kuhusu mauaji na sababu ya kufanya mauaji, lakini pili nahitaji kujua wewe ni nani na una kazi gani haswa, ukiachilia mbali kazi yako ya walimu pamoja na uandishi kama ulivyoniambia. Alizungumza vile kwa utani Inspekta Haribu, na huku alikuwa anashuka kutoka kwenye gari langu na huku alikuwa anashika kidogo. Ndio maana raia mara nyingi sana watu wanaogopa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Nilimtania vile Inspekta Haribu na hapo tukacheka kwa pamoja, na huku alikuwa amesimama nje ya gari na mlango bado ulikuwa wazi. Basi bwana Eric, nikuache ukapumzike. Kesho asubuhi nitaenda kwanza kule pwani na kisha saa 2 hivi asubuhi nitaungana na msafara wa RPC kuelekea uwanja wa ndege, kuna wageni tunaenda kuwapokea. Alizungumza pale mzee Haribu na kisha alifunga mlango wa gari, na mimi nikaondoa gari langu kwa spidi, na huko nilikuwa natazama kwenye side mirror na kumwona Inspekta Haribu alikuwa anaingia kwenye gari lake la polisi ambalo hili liliondoka na kuelekea mjini, yani kule ambako tulikuwa tumetoka, na mimi nilikanyaga mafuta kuelekea vitongoji, lakini mpaka nafika sikuweza kabisa kumwona yule mandevu, yani yule aliyekuwa na Vespa. Nilipofika Green House na kuiona Vespa ubavuni mwa nyumba, ndipo sasa nilipokumbuka kwamba tulikuwa tumepeana ahadi na Babu Mangeu pale Wawi Messi kwamba tukutane. Na nilipotazama vizuri pale kwenye Vespa, nilimwona vizuri mzee Mangeu, japo palikuwa na giza, lakini niliweza kumwona mzee Zidadu Makami akiwa nyuma ya Vespa. Alikuwa anaonyesha ishara kwamba niingie ndani bila kumtazama wala kumwongelesha. Hapo sikuhitaji masomo ya ziada kuelewa kile ambacho babu huyu alikuwa amenieleza. Moja kwa moja niliingia ndani ya nyumba na kutokea mlango wa nyuma, na kisha nilizunguka kule ambako alikuwepo mzee Zidadu Makami ambaye huyu nilimkuta ametulia tu anatazama upande wa barabarani. "We mzee, unamtazama nani huko barabarani sasa?" Nilimuuliza pale mzee Mangeu kwa sauti ya kunong'ona, Naye akashtuka na kunionyesha ishara ya kukaa kimya, na kisha akanionyesha kule ambako alikuwa anatazama yeye, yani barabarani upande wa kuelekea vitongoji. Mara baada ya kuangalia vizuri na macho kuzoea giza, niliweza kuona kitu kama kimvuli cha mtu ambaye amekaa kwenye pikipiki, ambaye huyo alikuwa umbali wa mita kama 200 hivi kutokea pale ambapo tulikuwepo mimi na mzee Mangeu. Ni nani yule? Nilimuuliza pale babu Mangeu kwa sauti ya kunong'ona, japo nilikuwa nimeshagundua tayari kwamba yule mtu alikuwa ni yule Mandevu. Ni mpuzi mmoja hivi anaitwa Othman. Ni mfanyakazi wa Usi huyo mtoto wa Juma, alijibu vile mzee Mangeu, na ukweli alikuwa anatazama kwa makini kweli kweli. Unadhani atakuwa anafuata kitu gani sasa huku? Nilimuuliza vile Mangeu ili kusudi nione kama kuna jambo alikuwa ameshaligundua katika sakata zima la mauaji aliyokuwa anaendelea na familia ya Bwana Juma Mohamed, yani mjomba wake wa Bandia na Jesenia. Wewe ni hatari kubwa sana unajua. Hawa vijana nadhani kuna jambo analifanya hawa, na ndio maana nimekuja kukueleza ili kusudi uwe makini na wewe. Alizungumza vile mzee Mangeu na kuanza kunieleza wasiwasi wake juu ya kile ambacho alikuwa amekigundua. Mzee Mangeu aliniambia kwamba jana usiku wakati ananitafuta pale Wawi Messi, aliwaona vijana wawili weusi wakiingia na pikipiki, kwa hivyo yeye akaona isiwe kesi. Akanyosha huko Green House, lakini asubuhi akasikia taarifa ya kwamba mmoja kati ya vijana wale amekuta ameuawa huko Gombani, na mida jioni akasikia kwamba mwingine tena ameuawa. Wewe uone kama kuna kitu hapa kinaendelea? Hapo wote wameuliwa na jini hao. Alizungumza vile mzee Mangeu kwa sauti ya kunong'ona ambayo ilionyesha mashaka makubwa kweli kweli ndani yake. Unadhani ni kweli kabisa kwamba mauaji yanasababishwa na jini? Nilimuuliza vile mzee Mangeu ambaye alitulia kidogo kama vile alikuwa anatafuta jibu hivi, na mara baada ya sekunde kadhaa akanijibu. Kijana, hilo ndo swali ambalo hata mimi nimekuwa najiuliza miaka mingi sana sasa hivi. Alizungumza vile mzee Mangeu akionyesha kutokufahamu jibu sahihi ni lipi. Unadhani atakuwa ametumwa na Usi kunifuatilia? Nilimuuliza vile mzee Mangeu katika hali ya kuchunguza hisia zake juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakati ule ule pia tukasikia pikipiki ilikuwa inawashwa. Tulitazama kule ambako alikuwepo Mandevu, tukaona taa ya pikipiki ikiwa imewashwa na kisha iliondoka na kuelekea mjini. Huyo anaondoka zake, mshenzi kabisa huyo. Lazima ametumwa na Usi tu huyo. Yaani ameng'ang'ania kuweka wivu kwa Hussein huyo. Alizungumza vile Mangeu kwa sauti iliyojaa chuki kweli kweli. Na wakati ule ile pikipiki ilikuwa inapita usawa wa macho yetu na kutokomea upande wa mjini. Unadhani ni kwa nini Usi anakuwa na wivu sana kwa Jesenia? Nilimuuliza vile mzee Zidado Makame, na huko nilikuwa naanza kutembea kutoka kwenye maficho ya giza, na kwa mzee Mangeu alikuwa ananifuata pia. Unajua hii ni kawaida kabisa kwa vijana wa huko Pemba kuwa na wivu hata kwa dada zao wenyewe, hasa wanapotembea na vijana kutoka nje ya Pemba. Ni angalau labda kijana akiwa na mtu wa Unguja, lakini wivu wa kijana huyu unashangaza kweli kweli. Ile inafika hatua nahisi bado huyu mshenzi anatamani kutembea na Seni. Alizungumza vile babu Mangeu akionyesha wazi kabisa kwamba hatamani kitu kama hicho kiweze kutokea. Kwani Usi anajua kwamba Jesenia sio dada yake? Nilimuuliza pale mzee Mangeu wakati ule tulikuwa tumesimama sehemu ya mbele ya nyumba ambayo hii ilikuwa inafikiwa na mwanga wa taa. Kwa swali hilo niliweza kumwona mzee Mangeu akiwa ananitazama kwa macho ya ungamuzi hivi. Kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Ama wewe ni mpelelezi? Akaniuliza vile mzee Mangeu kwa sauti ya mshangao na ukweli alikuwa ananitazama kwa macho ya ungamuzi. Kwa nini niwe mpelelezi mzee? Ama kuna jambo unalijua halafu unanificha? Nilimuuliza vile kwa namna fulani ya kumtega ile mzee huyu aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa amegundua jambo aweze kufunguka kila kitu ambacho alikuwa anakijua. Hapana kijana, lakini swali lako limenifanya nihisi kitu. Inawezekana kabisa huo ni mpango wa Juma na familia yake kwamba Seni asiolewe na mtu yoyote ule, ama Seni aolewe na Usi ili kusudi mali zake Seni wabakie nazo wao. Na ndio maana wakati ule alitaka wawili hawa wafanye upuuzi. Alizungumza vile Mangeu ambaye ungemuona wakati huu ungejua kabisa kwamba alikuwa amepata jambo jipya kabisa katika maisha yake. Kwani mzee hapo mwanzo hujawahi kabisa kufikiria kama hivi? Nilimuuliza vile mzee Zidado kwa sauti ya udadisi hivi. Yaani nilikuwa sijawahi kabisa kufikiria. Unajua leo nimeona wanahangaika sana juu ya hawa watu ambao wameuawa. Na pia nadhani polisi wameshaanza kuwasonga songa. Leo nilimuona Arubo pia amekuja zake pale nyumbani. Alizungumza vile mzee Mangeu na huko bado alikuwa katika hali ya mshangao. Sasa unafikiria kitu gani? Nilimuuliza vile mzee Mangeu ili kusudi kusoma kitu gani alikuwa anafikiria mara baada ya kuligundua jambo hilo. Na kwa kweli ni kufanya mpango tu ukajitambulisha haraka sana kwamba unataka kumuoa Seni. Naamini hatokataa kuolewa na wewe. Na mara baada ya hapo sasa muondoke kuelekea Dar es Salaam. Alizungumza vile mzee Mangeu, Nikapata jibu la kwamba bado mzee Mangeu alikuwa hajajua kinachoendelea kwa upande wa uauaji ni kitu gani, lakini sikutaka kumfanya aelewe. Lakini mimi siwezi kuondoka haraka hapa Pemba mzee, kwa sababu bado kabla hata sijamaliza kuzungumza mzee Mangeu akadakia pale pale. Kijana, kumbuka kwamba kila kitu cha Jesenia nitakiacha mikononi mwako wewe. Na kwa jinsi mali za Jesenia zilivyokuwa na thamani, unaweza kwenda kufungua shule yako na ukaajiri walimu wako wewe mwenyewe. Alizungumza pale mzee Mangeu kwa msisitizo kweli kweli. Hawezi kunielewa kitu gani ambacho namaanisha mzee. Naomba nipatie muda. Jua kwamba bado hatujafahamu kuhusu vifo vya wanaume ambao wamekuwa wakimfuata Jesenia. Nilimweleza vile mzee Mangeu ambaye alionyesha kunielewa kidogo. Sawa. Ni muhimu kufahamu ndio ni kwa nini jambo hili limekuwa likitokea. Lakini hatuwezi kusubiri zaidi. Unadhani itakuwaje kama jini litakuwa na wewe? Aliuliza vile mzee Mangeu, na mimi nikamrudishia swali vile vile. Na itakuwaje kama jini litatumwa kuzuia mtu asimuoe Jesenia? Hapo mzee Mangeu akatulia kidogo. Alikuwa anatafakari jambo kwa sekunde kadhaa kabla hajavunja ukimya. Hivi inawezekana jini linatumwa na Juma na kijana wake Usie? Aliuliza pale mzee Mangeu, na huku alikuwa ananitazama usoni. Na mimi nikamuuliza swali vile vile. Unaonaje ukihisi kwamba muuaji sio jini? Ni mtu wa kawaida kabisa ambaye anazuia mtu asimuoe Jesenia, na pengine akaamua kukua wewe ama Jesenia mwenyewe. Nilimuuliza vile mzee Mangeu ambaye alionyesha kushtuka kidogo. Hilo ndilo ninalolitafuta kila siku hilo, na natumia gharama kubwa sana kusudi niweze kuligundua jambo hilo. Alizungumza vile Mangeu, na hapo nikahisi jambo kuhusiana na huyo mzee. Unatumiaje gharama kutafuta hilo jibu mzee? Ama umekodi wapelelezi wa kujitegemea waweze kupeleleza kuhusiana na jambo hili? Nilimuuliza pale mzee Mangeu kwa maana kwamba nilikuwa nahitaji kudhibitisha hisia zangu. Hapo nilimwona mzee Mangeu akiwa ananitazama kwa macho ya tahadhari kama vile alikuwa ameshtuka jambo juu yangu hivi. Unadhani kijana unapaswa kujua jambo hilo mapema kiasi hiki? Maana hata wao wenyewe walionipatia kazi hawajanifahamu mimi ni nani. Akaniuliza pale mzee Mangeu, na mpaka hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe aliyetoa kazi ofisini kwetu kwamba tufanye uchunguzi juu ya mauaji haya ndio huyo mzee Mangeu, yani ndio mmiliki wa ile email ya jjose@gmail.com, kwa maana kwamba johnnyjoseph@gmail.com. Ah, kumbe sasa unaonaje tukikutana na huyo mpelelezi tujue amefika wapi, pia na sisi tumpatie mawazo yetu alafu tuunganishe tujue tunafikia wapi. Nilimshauri vile mzee Mangeu ili kusudi kumpima kama anaweza kusema ukweli au la. Kwanza John Joseph alishika kidogo kicheko cha kujidharau na kisha alizungumza. Kosa nililofanya ni moja tu kati ya mkataba ambao nimeingia nao. Ni kwamba hakuna kufahamiana majina wala kukutana, hata malipo nimefanya benki. Na nilikuwa nawasiliana nao pia kwa simu pamoja na email. Nilitabasamu ndani kwa ndani mara baada ya mzee Mangeu kunijibu vile. Okay, sawa, sasa mimi nimepata wazo, naonaje kama na sisi pia tukianza upelelezi wetu? Nilimweleza pale Babu Zidadu ambaye huyu aliacha tabasamu pana ambalo hili lilikuwa linaashiria kukubaliana na hilo wazo langu. Eti sasa tutafanyaje? Akauliza pale mzee Mangeu, napo sikutaka kuwa na haraka ya kumwambia cha kufanya, maana hata mimi sikuwa najua nitamtumiaje mzee huyo. Usijali kabisa juu ya hilo mzee, cha kufanya hapa wewe katulie, fikiria kitu gani kifanyike, na wakati huo unafuatilia mwenendo wa mzee Juma, na mimi nitakuwa nawaza jambo gani la kufanya. Lakini kabla hujaondoka tupeane namba za simu kwanza. Nilishauri vile kwa mzee Mangeu ambaye aliunga mkono na kusisitiza jambo pia. Lakini kwa makini sana na Seni asijue jambo lolote lile. Alizungumza vile Mangeu kabla hajawasha pikipiki yake na kuondoka zake, na huku tulikuwa tumeshapeana namba za simu pia, na tulikubaliana kukutana siku inayofuata na kuwasiliana pale ambapo tutapata taarifa ambayo hii itakuwa ni taarifa mpya na ya kutilia mashaka kuhusiana na kesi hii. Na mimi sasa nikaingia ndani, na huko nilikuwa natoa simu yangu na kumpiga Jesenia kusudi kumjulisha kwamba nimeshafika nyumbani, lakini simu ile hakupokea. Nilijaribu tena kupiga mara ya pili, lakini ilikuwa ni vile vile, kwa maana kwamba Jesenia hakupokea simu ile. Hapo nikaachana naye na kisha kuingia bafuni kuoga. Nilipotoka nilikuta simu yangu ilikuwa naita, na wakati ule ule niliweza kuona alama ya miss call na mpigaji alikuwa na Jesenia. Sikusubiri mpaka nivae nguo, nilipokea simu ile mara moja. Kwa nini haupokei simu zangu? Niliuliza vile kwa mtindo fulani wa kujifanya nilikuwa na wivu hivi. Hapo nilijua fika kabisa kwamba alikuwa nyumbani kwao na asingeweza kabisa kutoka kwa usiku ule. Jamani Eric, acha wivu bwana. Yaani ungejua mwenzako jinsi nilivyowekewa kikao hapa, wala usingesema hivyo. Alizungumza pale Jesenia, na hilo wala halikuweza kunistua mimi hata kidogo.
Maana nilijua lazima itakuwa hivyo tu kwa kiburi ambacho alikuwa ameonyesha Jesenia kwa kutokukubali maagizo ya mjomba wake ya kurudi nyumbani. Na ukizingatia kwamba ni wazi walikuwa nafahamu fika kwamba Jesenia alikuwa na mimi na walijua sehemu zote ambazo tulizokuwepo ama kutembelea. Ukiachilia mbali taarifa walizokuwa wamepewa na Mandevu ambaye sasa aliweza kulifahamu jina lake kwamba alikuwa anaitwa Othmani, lakini pia Usi alituona kwa macho yake yote mawili pale uwanjani. Kwa hivyo hicho kikao nilijua kabisa lazima kitakuwepo tu. Da. Kwa hiyo sasa mjomba anasemaje? Nilimuuliza pale Jesenia nikiwa najifanya kama nilikuwa nimeshtuka na sikutarajia hivi kutokea kwa jambo kama hilo. Bwana mjomba pamoja na shangazi wamenisema sana leo, kutoka muda ule umeniacha hapa nyumbani. Ndio wanamaliza sasa hivi, huwezi kuamini. Alizungumza pale Jesenia katika hali ya uchangamfu. Ni wazi kabisa kwamba hakushtuliwa na gombezo la walezi wake hawa ambao mpaka sasa yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba walikuwa ni ndugu zake kabisa wa familia. Kwa hivyo walikuwa wanasemaje sasa Jesenia? Nilimuuliza vile nikiwa naweka kikorobezo cha kushangaa hivi. Wamenisema sana eti nimeanza tabia mbaya na nimekuwa na kiburi hapa nyumbani. Nimeonekana na landa landa na mwanaume huko, ninawaibisha eti wao. Alizungumza vile Jesenia ambaye aliendelea kusimulia jinsi alivyokuwa amezungumza na walezi wake kwamba yeye aliwaeleza kwamba mimi nilikuwa na nia ya kumuoa kabisa. Kwa hivyo yeye Jesenia akawaomba wawe watulivu kidogo ili nije kujitambulisha kwao na kuanza taratibu za kuoa. Lakini Jesenia akasema kwamba mjomba pamoja na shangazi yake wamekataa kata kata kabisa kwamba hawanitaki kabisa nifike pale kwao kwa ajili ya kuoa. Hapo maongezi yakawa ni marefu zaidi. Jesenia aling'ang'ania sana kuolewa na mimi, lakini walezi wake walisisitiza kwamba hawatoweza kunikubalia mimi na huku akitoa sababu kwamba mimi ni mtu kutoka bara, na hapo bado alikuwa hajagusia katika swala la dini. Jesenia akanieleza kwamba walezi wake, yani shangazi pamoja na mjomba wake, walimsema sana na mwisho akamweleza kwamba kesho kuna wageni wanakuja na hatotakiwa kutoka pale nyumbani hata sekunde moja tu. Inabidi sasa Eric ufanye mbio mbio kuja kunitolea barua na wajulishe wazazi wako huko bara pia. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ile ya msisitizo, ambapo alikuwa amemaliza kunieleza jinsi walivyozungumza na walezi wake pia. Usijali kabisa Jesenia, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Si unajua kwamba leo ni siku yetu ya pili kutokea tu wapenzi. Nilimweleza vile Jesenia, lakini sio kwa lengo la kumkatalia kwenda kujitambulisha kwao. Unamaanisha kitu gani Eric kuzungumza hivyo? Ni vyema ukaja nyumbani kujitambulisha ili mjomba ajue kwamba nia yako ni kunioa na sio kunichezea kama ambavyo nafikiria sasa hivi. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ambayo alikuwa ameshaanza kunyongea hivi. Sikiliza Jesenia, sina maana ya kukataa kufanya hivyo. Nilikuwa namaanisha kwamba tuache kwanza hasira zao zipungue, alafu ndio kisha tutafanya utaratibu na tutazungumza vizuri kesho jioni tukikutana, sawa? Nilimweleza vile Jesenia kwa sauti tulivu iliyokuwa na kumpatia matumaini. Kwa nini iwe kesho jioni? Kwani mchana utakosa kabisa muda wa kuniona? Aliuliza vile Jesenia kwa sauti ya kulalamika na kujidekeza hivi. Jesenia, kwani umeshasahau kwamba umeambiwa kuwa kesho kuna wageni hapo nyumbani? Wanakuja nyumbani kwenu hapo na unatakiwa kuwepo nyumbani muda wote na usitoke hata sekunde moja, umeshasahau? Nilimuuliza vile Jesenia kwa namna ya kumkumbusha hivi. Mimi siwasubiri hao wageni wao bwana. Kwani kuna muhimu wowote wa mimi kuwepo hapa? Kwani ni wageni wangu mimi, si wageni wao wao? Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha hana utani kabisa na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapana Jesenia, ukiendelea kuonyesha kiburi na wao pia watazidi kunichukia mimi. Cha msingi wewe bakia kwanza mpaka wageni watoke, alafu ndio tutaonana. Nilimshauri vile Jesenia ambaye sasa akanielewa nia yangu. Kichwani mwangu ilikuwa na tofauti kabisa na vile ambavyo nilikuwa nimemweleza Jesenia. Nia yangu ilikuwa ni mpaka nitakapokamilisha kazi yangu niangalie kama bado nitakuwa katika mapenzi na Jesenia, na kama bado yatakuwepo katika kiwango hiki basi nifanye taratibu za kumbeba jumla jumla, tena kwa kumtumia huyo huyo Babu Mangeo. Usijali kabisa Jesenia, kila kitu kitakwenda sawa sawa. Nilimjibu vile kabla ya kukata simu na tulikubaliana tuwasiliane kesho asubuhi. Nilizima taa kisha kuingia kitandani. Nikaanza kuanza mambo kadhaa, lakini mambo matatu ndiyo yalikuwa ni mambo makubwa zaidi ya mambo mengine yote. La kwanza lilikuwa ni kuhusu ugeni ambao ulikuwa unakuja nyumbani kwake na Jesenia. Je, ulikuwa na ugeni unaohusiana na Jesenia ndio maana wamemwambia asitoke nyumbani kuwasubiria wageni hao? Na kama wageni hao wanahusiana na Jesenia, na je wanahusiana kivipi? Na ni vipi kuhusu Mangeo anaofahamu ugeni huu ambao unakwenda nyumbani kwa Jesenia? Maana ile nyumba iko chini yake mzee Mangeo, na kila ambacho kinafanyika anakifahamu yeye, na anatakiwa kufahamu kila kitu ambacho kinafanyika. Na kama anafahamu, mbona ile jambo hakuweza kunieleza?
Na je, unaweza ukaona ugeni wa kawaida ndio maana hajaniambia? Ama kukuwa na ugeni wowote ila waliamua kumzuka tu Jesenia ili abakie nyumbani asikutane na mimi? Hakika ilinipatia wakati mgumu sana kupata majibu ya maswali hayo, lakini nilikuwa naamini kwamba jibu nitalipata kesho yake, kama sio kwa mzee Mangeu basi itakuwa ni kwa Jesenia mwenyewe. Na jambo la pili ambalo nilikuwa nahitaji kulipatia majibu ilikuwa ni sababu gani ambayo ilikuwa inamfanya Usi na babake wafanye mauaji kumzuia Jesenia kuolewa. Ulikuwa ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba Usi pamoja na babake mzee Juma Mohamed ndio walikuwa wanahusika kabisa katika mauaji haya, na nilikuwa naweza kulithibitisha hilo kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni kuhusika kwa vijana wa Usi katika mauaji na dalili za wazi kabisa ambazo Usi alikuwa anazionyesha, hasa zile za kunikunjia uso kwa hasira akionyesha kunichukia. Na la mwisho ni kwamba mtu ambaye nilimwambia Inspekta Aribu akamweleze waziwazi kuhusiana na ugunduzi wa kwamba muuaji sio jini bali ni mtu, na wanaotakiwa kuhojiwa na wafanyakazi wa Usi alikuwa ni mzee Juma, ambaye huyo aliposikia hayo yote akamtuma mtu kwenda kumuua Mabusi, ambaye huyo alikuwepo usiku wa jana ambao alinishambulia. Na mara baada ya kuliwaza hilo sasa nilianza kuwaza kuhusu kama naweza kumtumia Babu Mangeu kupata ushahidi ambao utaniwezesha kulimaliza suala hili. Niliwaza kwa masaa mawili bila kupata majibu, maana kila ambacho nilikuwa nakiwaza kilikuwa kinapingana na ushirika huu mpya. Sasa ilikuwa ni saa 6 za usiku ndipo nilipokumbuka kuhusu hard disk iliyoibiwa kwenye PC ya nyumbani kwa marehemu Masudi Vuai, ambayo hii ilikuwa inatunza kumbukumbu za matukio yaliyokuwa na naso kwenye kamera za ulinzi, yani security cameras, usiku wa tukio la mauaji ya bwana Masudi Vuai. Hata kama iliibiwa na mtu mwingine yeyote, lazima itakuwa katika sehemu mbili hizi, yani kama sio kwa wale wavuvi, basi lazima itakuwa nyumbani kwa kina Jesenia, yani chumbani kwa Usi. Hapo kunahitajika kitu cha haraka kufanyika ili upekuzi wa haraka kwenye vifaa vya kina marehemu Mabusi ufanyike, na kama ikikosekana basi atumiwe mzee Mangeu kupata ushahidi huo. Lakini kila ambapo nilikuwa nawaza nitafanya kitu gani kupata hiyo hard disk, nilikuwa napata wazo kwamba asingeweza kuipata kirahisi, na mwisho nikapata wazo la kumtumia tu Jesenia. Je, nitamtumiaje Jesenia kupata hiyo hard disk? Kwamba itakuwa ni vyema kumtumia Babu Mangeu kuomba ushauri huo ama nikomai mwenyewe? Niliona kwamba ni vyema nikomai mwenyewe tu, maana ilikuwa ni lazima habari nyingi nianze kuzipata mimi mwenyewe, ikiwa kwa sasa nilikuwa na vyanzo vya habari zaidi ya vitatu, yani Jesenia, Inspekta Haribu pamoja na Babu Mangeu. Niliamua kwamba nitakabiliana na Jesenia mimi mwenyewe ili kumkabili juu ya hard disk. Na wakati ule nikampigia simu Babu Mangeu kumwambia achunguze juu ya wageni ambao wanatarajiwa kuingia nyumbani kwake na Jesenia na wanahusiana nini wageni hawa. Japo sikuwa nimeweka wazi kuhusika kwa Juma Mohamed katika mauaji ya wanaume waliokuwa karibu kushiriki mapenzi na Jesenia, lakini ilikuwa ni lazima nimtahadharishe kuhusu kukurupukia mambo asije kuuawa na yeye mara baada ya watumia wetu atakapogundua kwamba alikuwa ameshagundua jambo kuhusu wao, na ilitakiwa nimtahadharishe bila yeye kujua shuku langu moja kwa moja. Sikutaka kusubiri, moja kwa moja nikampigia simu Babu Mangeu ambayo simu hiyo iliita kwa muda mrefu kabla haijapokelewa. Vipi tena kijana, kumesha kucha? Aliuliza vile mzee Mangeu kwa mshangao na mshtuko kweli kweli, akionekana alikuwa ametoka usingizini muda ule. Tulia basi mzee, mbona kama unaonekana hufai kufanya kazi za upelelezi? Yaani umefika tu nyumbani na kulala wakati kuna mambo mengi ya kufuatilia. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nacheka kidogo. Ilikuwa ni njia ya kumtuliza wenge mzee Mangeu. Umeniharibia sana we kijana. Unajua mwenzako nilikuwa naota ndoto nzuri sana hapa. Alizungumza vile mzee Mangeu akionekana kweli nilikuwa nimemkatiza kwenye ndoto yake nzuri ambayo hii alikuwa anatamani aendelee kuiota muda ule. Nilichekea tumboni tu. Achana na ndoto we mzee. Sasa unatakiwa kuishi maisha halisi. Sikiliza sasa mzee, nikwambie kitu. Nilimwambia vile mzee Mangeu ambaye alitulia kunisikiliza tu. Sikiliza mzee, kesho kuna wageni nyumbani kwake na Usi hapo, na Jesenia ameambiwa kwamba lazima awepo hapo nyumbani. Sijajua ni kwa ajili gani. Je, wewe utakuwa unajua chochote kuhusiana na huo ugeni? Nilimuuliza vile mzee Mangeu ambaye alivuta pumzi za kichovu na kutoa kivivu hivi. Mimi sijui lolote lile kijana wangu. Siku zote Juma amekuwa akifanya mambo bila hata kuniambia, hasa ambayo yanamhusu yeye mwenyewe. Unadhani inaweza kuwa wageni hawa wanahusiana na kitu ambacho tunakichunguza sisi? Aliuliza vile mzee Mangeu kwa sauti ambayo ilionyesha kutokuamini kabisa kama ugeni huo ulikuwa unahusiana na kile ambacho mimi na yeye tulikuwa tumeamua kukifanya. Sikiliza mzee, katika swala kama hili hutakiwi kabisa kupozia jambo lolote lile, hata kama ni dogo kiasi gani. Vinginevyo kale kamsemo kamdharau mwiba kanaweza kuthibitika kwetu. Nilimweleza vile mzee Mangeu ambaye mara baada ya kufikiria kidogo akakubaliana na mimi. Sawa, hakuna shida. Nitafuatilia kuhusu hao wageni. Je, kuna jingine?
Aliuliza vile mzee Mangeo. Ungesema kwamba alikuwa anaona ninamchelewesha kulala hivi. Pengine alikuwa anataka kuwahi aendelee kuota ile ndoto yake. Jingine ni kwamba wakati unafuatilia hicho kikao asijue mtu yoyote ule kama unafuatilia. Na pili, lolote utakalolipata kwenye kikao hicho usije ukamweleza mtu yoyote zaidi ya mimi mwenyewe tu. Yaani usifanye chochote mpaka tukutane na tujadili kitu gani cha kufanya juu ya chochote ambacho tutakuwa umekisikia. Nilimsisitiza vile mzee Mangeo ambaye alionekana kunielewa, japo hakuhitaji maelezo mengine, maana alikuwa na hamu ya kulala na kuota ndoto yake ile ambayo alikuwa ameianza. Ilikuwa inanishangaza kweli kweli. Sikuweza kabisa kufikiria mzee kama huyu anaweza kuitamani ndoto kiasi cha kuwaza kwamba inaweza ikaendelea kutoka pale ambapo ilikuwa imeishia. Hakika ili inahuzunisha sana. Yaani mzee kama huyu kuishi maisha ya ndotoni ili hali alikuwa na mali nyingi kweli kweli ambazo sikujua kabisa alikuwa amezihifadhi wapi. Alikuwa anaweza kuishi maisha yoyote ambayo alikuwa anahitaji, lakini alikuwa anahofia sura yake mbaya tu iliyoharibika na makovu makubwa makubwa. Ni wazi ya kujua kabisa kwamba siri ya mafanikio ni kuwa na pesa. Pengine angempata hata msichana mmoja ambaye angemwambia, baby, napenda ngeu zako zimekaa vizuri. Aise. Unajua wanawake bwana, kwa nikwambie kitu, wanawake bwana, sometime mimi binafsi huwa siwaelewi kabisa. Na ishawahi kunikuta mimi. Yaani mwanamke anaweza akakwambia kitu afu ukashangaa, huyu anatumia akili kufikiria ama anatumia pumba kufikiria. Nishawahi kuwa na girlfriend mimi binafsi. Halafu kuna siku bana nilimtafuta sana kwenye simu, alikuwa hapatikani. Na kumbe kule kwao kule umeme ulikuwa umekata siku nzima, kwa hivyo simu ilikuwa imezima chaji. Mwana bana, sasa alivyokuja kuwasha simu yake jioni kabisa akanitafuta. Alivyonitafuta alianza kunisema, alianza yani ni kama anafoka na nitukana hivi. Oh, siku nzima umekaa tu hata unipigii simu. Oh, sijui nini nani. Oh, unanipenda kweli wewe? Mapenzi gani haya? Siku nzima hata simu sioni. Sasa mimi nikamuuliza, ulikuwa hewani mama hadi unasema kwamba sikutafuti? Ah, yani hapa umeme ulikata toka asubuhi, simu ilizima, ndo nawasha sasa hivi hapa ndo nimekupigia. Yani nilimuona kama mjinga kweli kweli. Sasa mimi nakutafuta na kupigia simu toka asubuhi, naona sikupati au patikani. Unawasha simu unaanza kunilalamikia kwamba sikuwa nakupigia. Hivyo una akili kweli wewe? Ndo haya sasa. Bwana, sorry sana kwa kuchelewesha hii simulizi. Naomba mnisamehe sana mimi kwa niaba ya Edgar Mbogo, lakini kimsingi makosa sio ya kwangu mimi. Makosa ni ya bwana Edgar Mbogo, lakini sio makosa yake pia, kwa sababu anabanwa na kazi, ni mtumishi. Kwa hivyo kazi zake zinambana. Unajua mtu ukiajiriwa bwana, inabidi ufuate maelekezo na utaratibu wa pale ambapo umeajiriwa. Kwa hivyo hata yeye pia anabanwa sana kuandika mwendelezo. Kwa hivyo tunazidi kusimulia kile ambacho kimeandikwa. Anapopata nafasi ya kuandika na andika, tunasimulia hivyo hivyo, maisha yanaenda. Tuombe radhi sana sana. Hii ilitokea pia kwa Mrembo Kipofu kama nakumbuka, imekuja kutokea tena sasa hivi, na ni vile nakosa uvumilivu tu wa kusimulia story, hapo nisema nisimulie hadi iishe ndo ni post na yani najikuta inaniwashawasha, natamani sana kuiachia, ndio bado nakuta nakuwa naachia story huku mwandishi anazidi kuendelea kuandika. Tusameni sana ndugu zetu, tuko pamoja, naamini hili litapita na tunajifunza pia kutokana na makosa ambayo tunayapitia. Sawa sawa, eh?